Story. Kuko na history ya msee alipatia best yake loan.
Mhm.
So hii ni Wahindi.
Mm.
Wahindi jo, mabeste. So ni mabeste wawili, moja wao alipatia beste yake loan in the year 1994. Unajua loan ilikuwa ya pesa ngapi jo?
Mm.
Msee alimpatia loan ya 7 million shillings, sindio?
Mhm. Mm.
Alafu irae ikalipa 3 million, alafu haikulipa 4 million.
Yes.
Ubeste yake ako anamsumbua. Hii story ya 4 million amemlenga tu. Msee ameenda kotini jo, anamdai 69 billion. Irae inasema z alimpatia loan, alafu akaseti ati interest rate for every year ilikuwa 36%.
Kwani ni currency gani? Mm.
Ushasikia kabla nani alisema, anaitwa nani ubuda, Einstein. I don't know if it's a true quote, but Einstein alisemaga compounding is one of nature's most whatever, najua like one of the seven wonders of the world, ama eighth is the eighth wonder of the world.
Mm. Mm. Mm.
I don't know if it's true that Einstein alisema hivyo, but compounding ya 1.36 ian, like nini yako ina grow by 1.36.
Yes. Mm.
Wacha tuangalia in 5 years, ukianza na 1 million, how much you'd have after nini, after 5 years, eh?
Mm.
Hiyo ni 1.36.
Mm.
So that's why how this dude ended up with how much he ended up with
69 billion.
69 billion, yes,
Yeah.
point eight, nine. So in 5 years utakuwa na 4.65 million. Kumbuka ulianza na 1 million, sindio?
Mm. Mm.
Hiyo nikawa ni 1.36. Alafu in 10 years utakuwa na 21 million.
Mm.
That's in 10 years, sindio? In 20 years, kumbuka tunabongaga hapa juu ya nataka kuachia watoto wangu, in 20 years utakuwa na 470 million. So ira ya hii 1.6 million yake, the reason why ati pia ili compound hiyo design ili compound kwa sasa yeye ilikuwa in 30 years. So in 30 years tunge maintain na hii, inge end up at around, yes, inge end up at 10 billion. But hii raia iliend up at 69 billion, 'cause hii yake pia ilikuwa na sijui na penalty sijui gani pia zina come up za quarterly.
Mm. Za every year.
Ikaend up, but koti ilimwambia jo akitaka 69 billion kuna place inaitwa Kajitombe, aende tu angoje hapo, kuna msana kuja kumserve na 69 billion.
Quarterly. Mm. Mm. Yeah. You get, kwani ni country versus country. Unajua hizo nizo nasikianga nchi ina to the tune of billions, eh?
Yeah.
Plus unajua makesi hizi za kotini, ukiamua judge waambie sasa ni aje, unajua saa hii unajua sina kazi, but kama atakuwa anachukua thao, kama anachukua thao per month,
Yeah.
iko tu sawa nayo. Na kotini za, of course I don't know through ruling gani, nishaisikia cases kama hizo, msee anaenda anajicommit, sema yeye ni aje atakuwa anachukua kachwani 50 bob. Judge anamwambia ni sawa.
But we try kuimagine
Ikiingia terms, but 69 yenyewe irayajo for how many years?
69 for 30 years.
30 years.
69 billion. Nikairaiko naambia watoto tulieni, mali iko.
Zi hakuwa anaogopa hii raia inaweza dedi, ama sahi ameanza kuona signs.
Ndio nashindwa jo. Koti kamwambia, but cheki like percentage ya 36%, yes, in 30 years utaend up na 10 billion. This shows you, unajua ile time unaambia garaya hapa, 'cause naona garaya zikiwa online zinaongea mavi juu ya vile mapoliticians ni mahustlers, sindio? Ian, if you can turn 1 million and make profit at 36% consistently every year na una compound, you'd have 10 billion in 30 years. No one can do that. No business can make you profit at 36% every year.
Yes.
When you tell people that, "Ah, unaweza, mi naweza, hauwezi. Every year profit z unajua profit ni ile like after ushalipa kila mtu nini nini, kuna 36%, alafu sasa unaicompound tena, alafu unaicompound. So kama tulimake 36%, last time silikuwa 360,000, sindio? Hii time ingine inakam to sijui 800 and something thousand. Hiyo time ingine inakam to like 1 million. It's hard, man. It's hard because things don't grow like that. That's why Umse alikuwa anatry kutoanisha best yake, but sasa koti imemwambia jo hapa itakuwa hard sana.
Mm. Mm.
But yeah man, like mi mtu kaa najua place yote kuna place tunaweza 36%, mi hata sitaki, nataka mtoi wangu ndio enjoy.
Okay.
After 20 years niko najua you have 470 million waiting for you somewhere.
Mm. Yeah.
But if you wait another 10 years, it's going to be 10 billion. Hata mtoi wako akue mjinga atawait hiyo 10 years.
Mm.
Kusitaki kuimagine, like in 20 years ni 470 million. If you wait another 10 years, it's $10 billion. $10 billion. Damn.
Damn.
Inikujie kwa sai time niko ka 75.
Mm.
Ah, you guy, vile nimekuwa nikisema hapa mimi
No, like 20 years, you'll be 65.
zizi si unajua sasa ni 30 years ndio itakuwa 10 billion.
Oh.
Remember tulikuwa tunai compound at 1.36, eh? Tulikuwa tunai compound at 1.36, so in 10 years it's 10 billion.
Eh. Mm. Uko 75 and you won't be able to enjoy money. Just give me a call.
Ah, sinakwambia hiyo time $10 billion nitataka the best back surgery, alafu nutrition yangu, yeah, nutrition sikuli any, sitaki sukari, nataka kuishi. Ati nikitaka sukari naita mama watoto sweetie.
Ni kama
Hiyo inaweza kuwa ni hivyo jo.
Si ni kama ira yenye inashinda iki nini ikiinterviewiwa yenye inabonga Sheng mbuda fulani sahii amezeeka, unajua Sheng sahii
Yeah. Oh, ile msembi something, yeah.
'cause si alisema yeye anashinda akiambiwa sijui wapi ati yeye huchoma saa ngapi.
Yeah.
Kasema mimi ni mzee, niliacha hiyo maneno, hainifanyii kitu.
Yeah.
Siku hizi nakunywa tu juice na nakula mandizi natulia.
Yeah.
So konambia raya yenyewe hizi vitu zote ashazijaribu when he needed to, but right now at his age, si ati the fact that anabonga Sheng ati anakaa maybe reckless na his decisions.
Raya zinakuwaga hivyo.
It's only that anabonga Sheng.
Kusema ni remind, kuna raya fulani nicheki kibonga juu ya wani ikisema these people, they are rastas, they do what. Kuna raya fulani iliingiza wasako na dredi kwa shida fulani. I was like, fuck you man, don't put me. Najua saizi sina dredi, but still I used to be a rasta. Everything they wanna blame it on the rasta man.
Sasa iwe ni manywele.
Yeah, saizi mi ni manywele jo. Na pia saizi unajua pia kuna hiyo level ya unacheki raya iko zile za umsee pia jo, kuna vile ako na understand.
Ni kama uko serious.
Yeah.
Ni kama kitambo kuvaa jeans on a weekday. Unajua ilikuwa unaangaliwa, hey, are you serious?
Yeah, hauko serious na maisha. Yeah, mushinanga nikibonga juu ya world, ile world Buddha alidedi, because Buddha alidedi like 29 years ago. In my father's world, like so many things, man, were so different, eh?
Yeah.
Like his grandkid is experiencing a world that he may never knew.
Yes.
Grandkid wake anatumia mobile phones, hakukuwa na mobile phones, ndio? Grandkid wake kila kitu ni on demand, haikuwa on demand. Hiyo time ilikuwaga sakwambia like tulikuwa tunawatchigi music time, tunawatch reggae, tulikuwa tunasikiza reggae time and all this stuff, like time was different. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stori za construction unaweza baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Iko Nini, kwa kutumia promo code Iko Nini kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.